Joseph kakangu, Mungu ni mwema, ni mwema sana, mpaka umeweza kupona na kurudi hapa ukiwa salama. Kweli Mungu ni mwema na ni mkuu. Joseph, uliondoka huko mahututi, yaani kila mtu alikuwa amechanganyikiwa, lakini kwa upendo na kudra za Mwenyezi Mungu kakangu umerejea. Kweli usiache kumtukuza Mungu. Maisha yako yanategemea maisha ya wengine, na ndio maana Mungu amekupa nafasi. Yaani mtu angeambiwa kwamba Joseph ungeweza hata kunyanyuka ukawa leo hii mzima namna hii, angeweza kukataa, lakini ni ukuu wa hali ya juu, na leo umeamka. Kaka yangu, mi nimefurahi tena kukuona. Unajua Annabel, kila wakati nakuwa na kuombea mambo mema. Joseph, vipi hali yako sasa hivi? Unaendeleaje? Hawa watoto wako, vijana wako hawajambo? Kwa sababu naona nyumba imetulia, sijui wapo huko ama wametoka wameenda kwenye mizunguko yao kutafuta riziki.
Niko salama kabisa dada yangu, namshukuru kweli Mwenyezi Mungu. Sasa hivi hata yale maumivu madogo madogo yameanza kupungua kabisa. Nadhani nikimaliza wiki mbili naweza nikarudi kazini na kuendelea na kazi kama kawaida. Dada yangu, hawa mashangazi zako hawapo, wametoka. Unajua vijana wa sasa hivi, yani akikaa hapa nyumbani siku nzima anaona kama anaumwa. Kwa hiyo wameenda, wengine wameenda kusaka riziki, wengine yani kila mtu kapita kona yake, ila tutakutana hapa usiku, watarejea nyumbani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kama si hawa watoto wangu kupambana, dada yangu, nadhani mimi mwenyewe ningekwepo, labda ningekata tamaa, lakini wamepambana sana kwa ajili yao. Lakini mbona sijamuona shangazi yao Joyce ha? Ama dada Joyce, yani ana roho ngumu sana.
Joyce yupi? Kakangu yule mkatili namna hiyo? Kwanza nataka nikamuone. Kakaangu, ni makubwa ambayo yalitokea. Joyce sio binadamu wa kawaida, yaani ana chuki na roho mbaya isivyo kawaida, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya ni mchawi pekee anaweza kufanya hayo. Binadamu wa kawaida ni ngumu kwa kweli. Joyce, Kaka yangu, ni bora tu ukaendelea kumwomba Mungu akakubariki na kukujalia kuliko kutaka kujua haya ya Joyce. Ni makubwa sana. Kwa sasa hivi Joyce amefungwa, yuko gerezani. Kaka, pole. Ulimpenda sana Joyce, lakini Joyce ye ni binafsi, ameangalia yeye zaidi kuliko wewe.
Dada, sijaelewa Joyce kwani alifanya kitu gani? Kwa sababu sijaonana naye, sijazungumza naye, na hakuna mtu yoyote ambaye ameniambia kitu chochote. Ni nini kilitokea? Inaonekana kuna vitu ambavyo natakiwa kujua. Dadangu, unaweza ukaniambia ha? Kwa sababu ni muhimu kwangu mimi kujua huyu Joyce amefungwa kwa sababu gani, na ni kwa nini hata watoto wangu hawajaniambia aliwakosea kitu gani? Kwa sababu unamjua Joyce ana roho ngumu sana na anaweza kufanya jambo lolote lile la kijinga bila hata kushirikisha ubongo na kuweza kufanya utambuzi kwamba anachokifanya ni sahihi ama sio sahihi. Tamaa zake tu zinaweza kumpeleka na akafanya kitu chochote. Hebu niambie, ni nini kimetokea dada yangu? Sio mpaka nisubiri wanangu waweze nieleza.
Ina maana Dorian anaweza akawa anamwaga pesa, yaani anamwaga pesa akumbuke hata Amina nipo yuko yani. Dorian angejua niko hapa gerezani kwa sababu yake, ina maana kama ningekuwa sipiganii penzi lake, haya matatizo yote yasingenikuta. Leo hii anamwaga pesa, badala hata nikumbuke Amina hata kidogo tu. Hajawahi kukumbuka hata namna ambavyo nilimpenda. Dorian anafikiri mtu kumwendea kwa mganga ni kazi ndogo. Nani sasa atanisaidia katika ulimwengu wa nje? Hawa mapolisi wenyewe sipatani na hata mmoja.
Yaani nikiwaambia kitu mimi wanaona kama nilitaira. Nimeshacheza michezo yote ya hatari ya kutaka kuondoka hapa, lakini hakuna sehemu ambapo naelekea. Hata ningeenda kumlilia yule mtu mfupi angenisaidia, lakini natokaje hapa? Shughuli inaanzia hapo.
Hivi dada, mbona tokea nimefika sijamwona kijana wako hapa Lorenzo? Ama ameoa na akaa sehemu nyingine? Maanake hatujawahi kukutana mimi na kijana wako kwa muda mrefu, na ningetamani kumuona sasa hivi atakuwa amekuwa mkubwa, kwa sababu mara ya mwisho namuona alikuwa kadogo kadogo hivi. Kwa hiyo sio mbaya mimi ningemuona kama mjomba wake, tukaweza kufahamiana, mtoto asije akanipita wakati kumbe ni mjomba wake. Hata kama alikuwa na kausafiri angeweza kunipatia lift hapo. Dada, huyu kijana wako ameenda wapi? Ya arudiki nyumbani ama yuko ni msafiri, yuko safarini? Ha?
Safari ya wapi? Ya wapi? Yaani ule mtoto amekuwa ni kama takataka. Kwa sababu sikiliza nikwambie, Lorenzo sasa hivi analelewa na mwanamke, ameenda kuwekwa kinyumba Lorenzo. Hawa vijana wa sasa hivi wanaopenda mteremko, badala akae atafute pesa zake mwenyewe. Yaani yuko ni anasololea hapo makalioni kwa mwanamke. Ukiangalia huyo mwanamke hata kuzaa kwenyewe hazai. Hana uwezo huo, lakini ana Lorenzo anamfuata tu hapo makalioni kwa sababu yule mwanamke ana pesa, ana uwezo wa kumpa kitu chochote Lorenzo. Sasa nikwambiaje? Niseme tu ameolewa kiufupi. Kwa sababu kaka, yule mtoto amekuja kuwa ni mtoto mmoja asiyekuwa na akili. Hata nikijaribu kumgeuzaje, yaani yeye ni kuoga, kupaka mafuta, akae hapa nje asubiri nikatafute, hata ana kazi ya kunisaidia mimi mama yake. Nachoka. Lakini alikuwa yupo tu. Nilimfukuza.
Sasa dada, unamfukuzaje kijana wako? Wewe ulitakiwa muongoze, umpe njia ya mwongozo aweze kutambua kitu anachokifanya ni kitu sahihi ama sio sahihi. Sasa ulipomfukuza ndo ulijenga ama ulibomoa? Unajua dada yangu, wakati mwingine huwaga na kuambia hasira sio kitu kizuri. Jaribu kupunguza hasira. Sisi binadamu wote tuna hasira, lakini namna gani ambavyo tunavyo control hizo hasira zetu, namna gani ambavyo hasira tunazihifadhi? Kwa sababu sasa ulipomfukuza, sina maana umeenda kumharibia maisha yake zaidi. Unajua vijana wa sasa hivi ni tofauti na sisi wazee wa zamani. Hawataki kazi ngumu, wanataka tu kazi hizi za kubonya bonya, wabonye bonya yale madudu yao, sijui wanaita nini, sijui ni yale ya wazungu yale, hawataki kufanya hizo kazi ngumu. Sasa ukifukuza
Hivi nikuulize, Yaani mimi ni wakwenda kutafuta nije nimlete Lorenzo. Lorenzo kijana ana ndevu, iko kidevu chote kimejaa tatari tatari, hakuna hata sehemu ambayo imeacha nafasi. Ananguruma kama simba huku nyumbani. Nikatafute sabuni nimletee, nikatafute mafuta nimletee, nitakuwa namfundisha nini huyo mtoto? Wacha akalelewe na au maisha akimshinda. Yule mwanamke atakapoleta na mwanaume mwingine huko ndani ndo atajua sasa, kumepambazuka, ataenda kutafuta pesa. Unajua hawa vijana unapowabeba unawapa kila kitu, analegea. Yaani Lorenzo huo mkono ukiuangalia ni mkono kama wa mdada. Ina maana Lorenzo hawezi kufanya kazi akanisaidia mimi mama yake. Sasa atakuwa ni mtoto wa design gani? Wacha dunia itampiga. Kakangu, unafikiri mimi hata najali? Yesu, nilishafunga kanga hapa tumboni, kata kata kata, uchungu hata siusikii. Yule ni kijana tena mtu mzima, mtu mzima sana. Mwacha akapambane na dunia, apambane na dunia.
Daktari, nimekuja kumwona mgonjwa wangu. Anaitwa Larry. Ni rafiki yangu, rafiki wa karibu sana. Lakini nimemwona mbona yuko mahututi daktari. Ni nini ambacho kinashindwa kufanyika? Adela anaweza kufanya kitu chochote juu ya bwana huyu yule. Daktari, Larry ni mtu muhimu sana. Mimi niko tayari kuweza kumtolea figo. Akawekewa hiyo figo, daktari. Daktari, hebu niangalie. Nimekuja mpaka hapa hospitali, nataka kutoa figo. Nilionana na daktari wa kwanza, akaniambia tayari figo imeshapatikana. Kama figo hiyo imepatikana, mbona bwana Larry haekewi? Mimi nataka atibike haraka, rafiki yangu nimemkumbuka. Nataka aje tufanye mambo ya biashara. Daktari, ni lini jambo hili litaweza kutekelezeka? Ama kuna kitu chochote ambacho tunatakiwa tufanye ili aweze kutibiwa? Mwaweza kutuambia?
rafiki wa bwana Larry? Okay, Bwana Larry ana bahati sana kupata watu mbalimbali wa kumtolea figo, lakini tayari figo imeshapatikana. Ni kwamba Bwana Larry presha yake iko juu, kwa hiyo tunamsubiri presha yake iweze kushuka ili tuweze kumwekea hiyo figo. Asante kwa mchango wako na atakushukuru sana pindi atakapopona. Wewe ni mtu ambaye una moyo wa kipekee. Watu wengi walikataa kutoa figo, lakini naona umejitolea na umejitolea vema. Haya sasa, naweza nikaendelea na shughuli zangu na natumai nimekujibu vema kabisa. Kwa hiyo usijisumbue, unaweza ukaendelea kumwombea kwa sala ama ukaenda nyumbani. Wakati huo tunahangaika namna kuweza kumpatia Bwana Larry matibabu, kwa sababu sasa hivi hata ukikaa hapa hawezi zungumza nawe.
Oh, daktari, maskini bwana Larry. Jamani, kwa jinsi alivyo na moyo mzuri, hakupaswa kuteseka namna hiyo. Eh? Wapo watu ambao walipaswa kuteseka namna hiyo. Daktari, ukiona kwamba nahitajika, nitakuachia namba yangu utanipigia. Daktari, mimi niko tayari kwa bwana Larry, unaweza nisumbua kitu chochote kile. Eh? Kama rafiki mwema na rafiki mwenye moyo mkunjufu, niko tayari kuyaokoa maisha ya rafiki yangu. Daktari, nakuomba sana, pambania uhai wa rafiki yangu, ni mtu muhimu sana, amesaidia watu wengi, japo hao watu wengi hawawezi kujitolea kwa sababu yake.
Hivi nikuulize Maua, umepata wapi nguvu na ujasiri wa kuja nyumbani kwangu? Umeupata wapi huo ujasiri? Maua, uliniacha pale ndani ukijua bwana wako anaachiwa, ulitaka niuawe. Sasa hivi ningekuwa marehemu, yule bwana angekuja na kitu chenye ncha kali akanipiga. Philip, ningekuwa wapi sasa hivi? Eh? Uliniambia kwamba wewe na bwana wako mmeshaachana kitambo kirefu utokea alivyofungwa. Ilikuwaje sasa? Akaja moja kwa moja akafungua mlango wa chumbani akanikuta nimevaa kipenzi na vesti. Maua, eh? Ulitaka kunisababishia kifo? Nikuulize tu, wewe ni mwanamke wa aina gani? Mbona hauna adabu na haupendi maisha ya wenzako? Unajua kufumaniwa? Mimi Filipi, eh? Filipi, namna ambavyo ninavyoheshimika leo eti nimefumaniwa kweli?
Nisamehe, nisamehe Filipi. Sikujua hakuna mtu ambaye alinipa taarifa kwamba yule bwana anatoka. Filipi, ningejuaje kwamba yule bwana anatoka wakati mimi na yule bwana kama nilivyokuambia tayari tulishamalizana. Bwana yule alikuwa mbakaji na ndio maana alifungwa. Nashangaa kesi yake imewezaje kuisha mapema namna hiyo. Philip, nisamehe mimi. Tambua kwamba bado nakupenda, Maua nakupenda. Eh? Yule bwana kwangu sio chochote, sio lolote. Hana kitu chochote cha kuweza kunisaidia na hawezi kuwa mume wangu tena. Nasimamaje na kutembea na mbakaji? Mwanaume ambaye amebaka na kunizalilisha. Aliwezaje kubaka katoto kadogo? Philip, nakupenda mpenzi. Usiniache katika wakati huu. Unaniachaje hivi Filipi? Jamani, hebu niangalie. Maua nani atanitizama kwa jicho gani jamani Filipi? Eh? Nimeshaanguka katika penzi na hakuna wa kuninasua na wala siwezi kujinasua. Filipi, nisaidie mwenzi.
Nikusaidie, kwani una matatizo gani eh? Yaani mpaka ukaling'ang'ania kiasi hicho, ni tatizo gani ambacho uko nalo ambalo hutaki kuniachia mpaka kifo kinikute? Maua, wewe ni mke wa mtu. Nilivyochunguza chunguza nimegundua wewe ni mke wa mtu. Wewe ulimfanyia tu yule bwana ukorofi na kukataa kwenda gerezani kwenda kumuona mume wako, hata kama aliyafanya makosa hayo, lakini wewe ni mke wake. Mke huficha mazambi ya mume wake, lakini apite akinyosha mikono na kuyasema kila mahali. Anamsitiri mume wake, ndo maana akaitwa msitiri. Wewe Maua, unanifanya niwaze kwa maana nyingine. Wewe kuna kitu hakiko sawa ndani yako. Alafu Maua, unataka mimi nikusitiri? Nikusitiri katika nini? Wapi? Maua, wewe ni mwanamke eh? Inabidi uwe na huruma. Yule bwana amepitia mambo mengi, atatuua.
Philip, ina maana wewe unamjua yule bwana kuliko mimi ninavyomjua? Philip, sikiliza nikwambie. Yule bwana sio chochote, sio lolote, siwezi kurudiana na mbakaji mimi. Tayari nilishasema. Philip, kama unanipenda nipende kwa moyo wote na nipende kwa dhati, na niko tayari kuweza kuolewa na wewe. Eh? Philip, yule bwana hawezi kunifanyia kitu chochote kile. Alikuwa mume wangu zamani, sio sasa hivi.
Na mimi sasa hivi nakupenda wewe. Philip mpenzi, niongee lugha gani uweze kunielewa? Philip, mbona mwanzoni ulinipenda sana? Ni nini ambacho kimetokea? Eh? Nimebadilika nini Maua? Mbona Maua ni yule yule, tena nakupenda zaidi ya jana.
Baby, kwani yule mwanaume ambaye ulikuwa naye ni nani? Mbona alikuwa anakuangalia kwa matamanio? Ina maana hata alikuwa akumbuki kwamba mume wako niko pale, na maneno ambayo alikuwa anakwambia wakati mwingine alikushika kabisa. Baby, hauoni kama unaniumiza moyo wangu? Ama unadhani kwamba Jerry sina moyo, sijakupenda? Kuliko uniite sehemu na kuja kunizalilisha, ni bora uniache tu niendelee kukaa huko nyumbani. Umesikia mpenzi wangu? Hakuna mwanaume ambaye anampenda mtu kwa moyo wake wote alafu aweze kuvumilia kuona yale, hata kama sina pesa. Lakini kuna vitu vingine usinifanyie hivyo. Nina moyo, naumia Tina.
Bwana we, watu wenye makasiriko. Alinifanyaje? Ah, unataka kuniambia kwamba mimi nina chiti? Unataka kuniambia mimi nina mwanaume mwingine? Eh? Yule ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Unajua Maurice ana status gani? Ama unasema tu hivi? Jerry, wewe kazi yako ni kulalamika tu, ni kulalamika tu. Unafanya kitu gani kama mwanaume? Unafanya kitu gani kama mwanaume? Ukae unisubirie mpaka sabuni nilete, dawa ya mswaki nilete, mafuta yako mwenyewe ya kujipaka nilete. Unasema unaumia. Utaumia sana katika hii dunia, kwa sababu ungejua value yako na kutafuta pesa kama mwanaume, haya yote yasingekukuta. Ni mpaka nikae na wanaume wengine ndo nipate pesa. Umesikia? Niongee nao mazungumzo ya kiume. Unataka nizungumze nini? Eh? Unataka ninune? Nimnunie bosi wangu? Hivi Jerry. Alafu inabidi uniombe msamaha kwa kunishutumu shutuma nzito kama hizo.